Nasibu Mkomwa, Mr. Reporter.
Zungumza kile ambacho nyinyi mmekitazama, mmeutazama mchezo wa jana Namungo dhidi ya Simba, lakini mimi nimetazama michezo mingine ya Coastal Union dhidi ya Azam FC, lakini pia Mashujaa dhidi ya kikosi cha Pamba ambao wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 wakiwa nyumbani pale Lake Tanganyika. Lakini leo tunafahamu draw ya upangaji wa hatua ya robo finali CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup inafanyika hii leo pale Doha, Katari. Bana ndugu yangu, bana jana mnyama kampa mtu chuma tatu. Chuma tatu safi pale Ruangwa Namungo katika dimba la Majaliwa Stadium. Bana watu wanasema ule ushindi kama mnyama hivi kachezea kwenye mbeleko hivi.
Mimi naitwa Martin Gilbert Msenzi, lakini kwa mechi ya jana nilijaribu kuiangalia kidogo baadhi ya penati. Penati kama mbili, ukiziangalia penati hizo mbili nilizoziangalia mimi naona ni halali. Na nimpongeze refa kwa sababu kwa refa mwingine ina maana alipotoa penati ya kwanza asingetoa ya pili na wala asingetoa ya tatu. Kwa hicho kifanya refa, kama inapatikana penati ya halali unaweka. Umeona, hata mimi ni washauri marefa hata kwenye mechi zetu hizi kubwa za Simba na Yanga, kama mtu anastahili kupata penati apewe. Umeona, lakini kama mtu penati haistahili asipewe. Umeona, lakini sio kana kwamba mtu imepatikana penati moja uogope refa aogope kutoa penati ya pili, na hata kama mtu kafanya madhambi. Umeona, mtu akifanya madhambi wewe kwa penati. Mimi naona ushindi waliopata Simba ni halali, japo mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini kwenye mpira tujaribu kuongea mpira. Ushindi waliopata Simba ni halali. Cha msingi sasa hivi kila mmoja ashinde mechi zake.
Kwa hiyo kila mtu sasa hivi ashinde mechi zake. Na wewe Yanga leo unajizatiti leo mechi zako ushinde tu kwanza.
Kila mmoja ashinde mechi zake. Mimi naona kama mechi inaweza ikawa kuamua ubingwa ni mechi kama tuseme ni mechi moja. Sitaki kuamini sana mechi ya Azam. Yani kama siku za nyuma kidogo hapa kama siku mbili tatu hivi kuna minong'ono kwamba mechi ya Yanga wameachiwa na Singida hivi na hivi. Ukijaribu kuangalia kiundani zaidi linaingia akilini kwamba inawezekana Yanga na Singida wana uhusiano fulani wanao.
Wana undugu wa damu.
Unaonekana undugu huo upo. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Unaonekana undugu huo upo, na hata ukiangalia Simba na Azam undugu huo upo unaonekana, na hata Simba na Coast, japo siku hizi ukiangalia mechi ya Simba na Coast inakuwa ina ugumu fulani hivi unauona, lakini Simba na Azam jaribu kuzifuatilia sana mechi zao. Ushahidi mzuri hata mchezaji wao aliokuwa Azam kwa mkopo kazilisha hicho kitu, kwa sababu mchezaji anaona vitu maandalizi yanavyofanyika. Umeona Amri Kiemba alithibitisha kabisa kwamba ukiangalia maandalizi ya Simba anavyoenda kukutana Azam anavyoenda kukutana na Simba inakuwa tofauti na maandalizi yanayoenda kukutana na Yanga, kidogo inakuwa tofauti. Hata wachezaji kambini wakienda kukutana na Yanga unaambia mpaka simu wananyang'anywa, lakini wakiwa wanaenda kukutana na Simba kambini wachezaji wanakuwa na uhuru fulani wanapewa. Umeona, kwa hiyo kuna vinasaba vya Azam na Simba, kuna vinasaba vya Azam na vya Yanga na Singida vinaonekana, lakini mimi ninachowaomba uongozi wa mpira, hasa uongozi wa hivi vilabu vya Simba na Yanga, uongozi wa Azam, uongozi wa Singida, wangejaribu kuwa serious kidogo na mpira. Kama mtu unajaribu kuwekeza hela nyingi sana kwenye hivi vilabu, wajaribu kuwa basi serious hata uwanjani. Hata kama mnajaribu kuwa na mahusiano, mahusiano yenu yabaki kwenye kuuziana wachezaji, hilo ndio lingekuwa zuri zaidi, lakini sio mahusiano yabaki mpaka kwenye dakika 90 ndani, kidogo inakuwa sio nzuri. Azam wanatumia hela nyingi sana kuweka kujenga kikosi chao. Singida wanatumia hela nyingi sana kujenga kikosi chao, lakini ukija uwanjani, ukija kukutana na hizi timu unaona kuna favor fulani kuna jaribu kupeana ili mradi zipatikane pointi tatu, hizi timu kubwa zipate pointi tatu. Inakuwa sio sawa, inakuwa haina haja ya kutumia hela nyingi kiasi hicho.
Bana sawa. Bana jana ushindi unauonaje? Ushindi wenu wa Simba dhidi ya Namungo. So watu sio kama mbeleko ile.
Ushindi ulikuwa ile sio mbeleko. Yaani hata leo ukiwa wa makini pale leo najua Hansi yuko pale, yuko Clown pale nyumbani. Sawa. Jemedari atakuwepo, Geoffrey atakuwepo. Wafuatilie kwa umakini utajua ule ushindi ni halali. Refa wanataka afanyeje? Walitaka refa abalance mchezo au atende haki?
Atende haki.
Basi ndo haki ilikuwa inatendeka. Tuta tuta. Red card, red card. Basi refa anatakiwa awe vile. Yaani penalty zitokee 100. Si watu wanacheza faulo kwenye boksi? Tenga tuta, watu waendelee kushinda.
Hata zikitokea 100.
Hata zitokea 100, kama unaona imetokea kwenye box, weka tuta.
Kwa hiyo mwanangu jana hata make mpata penalti tatu.
Mmepata mbili, mmekosa moja. Kwa hiyo hata ingetokea ya nne, mwamuzi anatakiwa aweke.
Refa anatakiwa afunike kwa sababu ni madhambi ambayo yamechezeka ndani ya 18, anatakiwa afunike penalti. Haina ili kwa sababu refa yeye ndo kazi yake kufanya maamuzi. Yeye ndo mwamuzi wa mchezo. Kwa hiyo inapotokea tukio, sio aache tukio limetokea kwa sababu alishaweka penalti ya kwanza, basi ya balance mchezo. Hiyo haiko sawa.
Bwana sawa vipi? Wewe unazionaje mbio pale juu pale?
Mbio za ubingwa ni ngumu. Yaani mbio za ubingwa zimepamba moto. Na ndio maana unaona malalamiko yameanza kuwa mengi. Kuna watu wanajisikia joto, baridi, yani wanahisi ubingwa huu mwaka huu kuna changamoto. Ndio maana malalamiko yamekuwa mengi sana.
Sasa wenyewe kwa mmelalamika.
Nani kalalamika sasa?
Si nyie Simba?
Sisi Simba tunaendelea. Wenyewe kama wanaendelea na undugu wao waendelee. Sisi undugu hatuhitaji, tunahitaji ni pointi 3 kila mechi.
Bwana sawa. Bwana uko unasemaje?
Mimi kwa najaribu kuwaasa mashabiki wa Simba. Ikija ikitokea haba Yanga kacheza haba kapata penati. Umeona mtu jaribu, yani ifikie kipindi kila mmoja ajaribu kuuzungumza mpira, yani mapenzi tunajaribu kuyaweka pembeni, tunazungumza mpira. Kama zinatokea penati za halali unaweka penati, lakini imefikia kipindi Yanga akipata penati imekuwa shida hapa kijiweni, yani kila mmoja anazungumza penati sio za halali, penati sio za halali. Hapana. Marefali kuna muda wanatenda haki, yani penati kuna muda zinapatikana, kuna foul zinatokea, unaweka penati, umeona.
Bwana sawa, washikaji zangu asubuhi kwenye kile ambacho mmekitazama. Bwana mimi ni Mr. Reporter Nasibu Mkomwa na hii ni 92.1 Crown FM. Hapa ni nyumbani.
Hajaiona, naomba niipitie japo kidogo.
Hebu ipitie tena bwana. Mimi niliona juu juu sikusoma, kumbe kuna sehemu pale chini waliandika kama Aussems ana uchungu na soka la Tanzania hajaanzishe timu yake.
Taarifa kwa umma kutoka kwa Singida Black Stars, ufafanuzi wa upotoshaji wa baadhi ya masuala yanayohusu klabu yetu. Tumeona taarifa iliyopostiwa kwa baadhi ya vyombo vya habari na baadhi ya wachambuzi wa michezo kuwa kocha Patrick Aussems huenda tulimfuta kazi kwa sababu ya mechi dhidi ya Yanga tarehe 30 mwezi wa 10 2024 visiwani Zanzibar, na kwamba alikataa maelekezo ya viongozi. Jambo hilo sio la kweli na tumesikitika kuona baadhi ya vyombo vya habari vinatoa taarifa ya upande mmoja pasipo kusikiliza upande wa pili. Kimsingi Patrick Aussems aliondolewa kazini kwa sababu kubwa tano. Moja, kocha Aussems hakuwa na sifa za kuwa kocha mkuu kutokana na kutokuwa hakuwa na sifa za kuwa kocha mkuu kutokana
Hakuwa na sifa.
Mdogo endelea.
na kutokuwa na leseni ya UEFA Pro na kutokuwa na refresher training kutoka mwaka 2013. Attachment ya kwanza. Klabu iliamua kumtambulisha kama kocha msaidizi na kumtambulisha aliyekuwa kocha msaidizi Dennis Kitambi kuwa kocha mkuu. Hata hivyo, shirikisho la mpira wa miguu TFF baadaye lilitaarifu kuwa Patrick Aussems hana sifa hata moja, hana sifa hata ya kuwa kocha msaidizi wa ligi kuu NBC. Rejea barua ya TFF attachment ya pili. Iko huko. Kufikia hatua hiyo, klabu iliona kama Aussems hana sifa ya kuwa kocha mkuu wala kuwa kocha msaidizi, na tulipewa muda mpaka dirisha dogo, ilikuwa lazima tutafute kocha mwenye sifa wala haihusiani na mechi ya Yanga. Dirisha dogo mbili sasa, sababu ya pili, dirisha dogo lilishafika, hivyo tulikuwa na muda mwafaka wa kupata kocha mwenye sifa kwa mujibu wa matakwa ya TFF. Sababu ya tatu, kocha Patrick Aussems aliondolewa kazini kwa sababu ya matokeo mabaya ya michezo mitatu, huku akiwa anajitetea kuwa wachezaji wamechoka kwa kuwa hana wachezaji wa kuwabadilisha. Klabu ilichukizwa na sababu hiyo kwamba hakuna wachezaji wa kuwatumia, ilhali akiwa amekataa kuwatumia Kelvin Nashon, Najim Musa na Benjamin Tanimu bila sababu za msingi. 4, kocha Patrick Aussems alisema timu inafanya vibaya kwa kuwa wachezaji wa Singida ni mbaya na hauna, kwa kuwa mji wa Singida ni mbaya na hauna entertainment. Akija hakuna kumbi za starehe za usiku, bahari, vinywaji, shopping malls na virutubisho vingine.
Jamani.
Mamdogo endelea basi.
Na virutubisho vingine akishawishi na viburudisho na viburudisho vingine, akishawishi uongozi uihamishe timu kwenye majiji makubwa kama Unataka kufanikiwa.
Viburudisho. Viburudisho.
Uongozi ulitafakari na kuona hauwezi kuhamisha timu wala hauwezi kuihamishia bahari Singida, basi umuondoe yeye akatafute bahari na viburudisho anavyovitaka. Tano, kukataa kila makazi aliyopewa na klabu na kutaka kuishi kwenye hoteli ya kifahari tu. Tangu awasili Singida, Aussems alikuwa anaishi ameitaja hapo pekee kwa muda wote mpaka anaondoka. Hiyo hoteli ni miongoni mwa hoteli zenye hadhi ya juu Singida, jambo ambalo sio endelevu. Klabu ya Singida na viongozi makini wasiokurupuka, hivyo tuna wasii wachambuzi na wadau wengine kuepuka kukejeli maamuzi yanayochukuliwa kwa manufaa mapana ya klabu. Pia tunashauri Aussems aendelee kulinda heshima yake, na kama anaguswa sana na soka la Tanzania aanzishe timu afanye hayo anayoshauri kwa vitendo.
Jua
Mwisho wa kunukuu.
Nasikia
hii barua bado inaendelea kucement kwamba
Hayo unafurahi.
yani
viongozi wa Singida wana mapungufu makubwa sana.
incompetent.
Yaani kilichozungumzwa na Aussems bado kinaonekana waziwazi. Kocha unajua hana vigezo, kwa nini ulimwajiri?
Eti bwana.
Kwa sababu kabla hujamwajiri kocha unapitia CV, unaangalia profile yake.
Ndio. Aussems kafundisha mpira hapa, ametoka kwenye ligi ya Kenya.
Of course, unaangalia huyu mtu amequalify kuwa kocha mkuu, kwa nini walimuajiri?
Na kingine
Yani hapo kwanza wajibu. And then hii barua ilivyoandikwa,
Imeandikwa Kiswahili
hujaielewa,
yani imeandikwa yani kimipasho, yani
sana. Kiswahili mno.
inatia uvivu
mipasho ni mingi, yani unajua kama mbwai na iwe mbwai. Sasa kwa taasisi kubwa kama ile haitakiwi kuwa na mipasho. Yani bado yani kinachoonekana.
kama wanashindana na mtu
Watu ambao walikuwa wana rumi ya kwanza ya kuzungumza walikuwa ni Singida, na tuliwapigia, tulifanya nao mahojiano kuhusiana na kocha Aussems kuondoka.
Come on.
Limekuja hili swala la kusema tumesikiliza upande mmoja, kitu ambacho sio kweli.
Sio kweli.
Na
Sio kweli kabisa.
Na haya wakusema
kama utakumbuka Juma, haya kuhusu kocha kutokuwa na vigezo hawakuzungumza, walizungumza ni matokeo tu.
Na hawakuyasema haya yote. Hawakusema.
Na ukiwaza kwenye eneo la matokeo, tulizungumza hapa hapa, matokeo sio sababu ya kumuondoa Aussems Singida.
na
Yaani kufungwa mechi moja na sare mbili.
mi na maswali kwao na
Una maswali waulize japo
Kuna watu wanaungana na hicho ambacho subiri kwanza Magunga.
naamini atawafikia.
Kuna watu wanaungana na ambacho wamekiandika Singida kwamba tumeangalia upande mmoja, lakini sio kweli. Singida ndo walikuwa wa kwanza kutafutwa.
Yes.
Singida ndo walikuwa wa kwanza na sio mara moja. Kupitia hii hapa nyumbani tuliwatafuta sio mara moja, wakazungumza na sababu yao kuu ilikuwa ni kwamba matokeo ambayo wanayapata kuhusiana na kocha.
Yes.
Tukataka kusikia na upande wa pili wa kocha ambao ndo tumepata kuusikia. Kwa hiyo sio kwamba tumeangalia upande mmoja, lakini isipokuwa labda watu wanataka ile kwamba kwa sababu sasa hivi ndio umemsikia Aussems na sasa hivi pia umsikie Singida, ni vitu ambavyo wakati mwingine haviwezi kwenda sambamba.
Bwana. Lakini ulitaka kuuliza wewe una maswali na wanasikiliza japo wamesema wataki kuongea.
Mimi nina maswali baadhi kwao Singida. Yeah, yes. Wataongea tu, watatoa tena taarifa.
Waulize watakuwa na jijibu nyumbani. Ndio.
Swali langu la kwanza ni kwamba ilikuwaje? Yaani ile kamiti nzima walikaa chini wakakubaliana kumleta kocha ambaye hana vigezo. Swali langu la kwanza.
La kwanza.
Swali langu la pili, wanasema baada ya kugundua kwamba kocha hana vigezo, walipewa taarifa ama maagizo kuelekea dirisha dogo watafute
Hana kwanza hata kabla ya hapo swali hilo swali liweke vizuri. Yaani wao walishafanya kosa la kumweka huyu awe msaidizi, alafu huyu aende huku wakati wanajua ana vigezo.
Wakati hana vigezo.
Hilo ni kosa lingine.
Na taarifa waliotupa manake waliongopea jamii. Taarifa walioitoa Aussems alikuwa ni head, walioitoa Aussems alikuwa ni head coach.
Walidanganya hivi.
Umenielewa?
Tuendelee.
Sababu
Hapo amesema alikuwa msaidizi.
nyingine wanasema kwamba kuelekea dirisha dogo walipewa taarifa ama waliagizwa kwenda kutafuta mwalimu mwingine. Waliagizwa na nani?
Hivi walimu wanatafutwa dirisha dogo.
Na nilikuwa namsubiri Hans leo nimuulize,
Wana
Si kwa mujibu wa
walimu wana madirisha brother?
Walimu wanatafutwa kwenye madirisha.
Walimu.
Wana madirisha ya usajili.
Jamani, mpira jamani. Mpira wa bongo huu.
Lakini kitu kingine Hans, wanasema mwalimu kuna kipindi alilalamika wachezaji wake.
Ngoja, tunarudi hayo maswali, tunarudi.